Jamani, habari za saizi. Napenda nichukue nafasi hii kwanza kumkaribisha mgeni wetu ambaye ni Mheshimiwa DC wa Arumeru, Mheshimiwa Jerry Murro katika klabu yetu ya Young Africa. Kama ambavyo mnafahamu ni mwenzetu, ameitumikia Yanga kwa mafanikio makubwa sana. Naweza nikasema katika historia ya Tanzania tunavyozungumzia wasemaji wenye mafanikio, basi nikisema namba moja nitakuwa sijakosea kusema Mheshimiwa Jerry Murro alikuwa ni msemaji ambaye wa muda wote mpaka sasa hivi ninapozungumza. Lakini cha kwanza ambacho ningependa nikiongee kabla sijamkaribisha mheshimiwa ni kutaka kuelezea tukoje, tunakwenda wapi na nini kinafanyika katika klabu yetu ya Young Africa. Kwamba kama mnavyofahamu klabu yetu inaendelea katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara na tumeendelea kucheza, lakini hapa katikati matokeo hayakwenda kama ambavyo tulivyokuwa tunategemea. Tumetoka draw 4 mfululizo. Tunaamini kabisa kwamba wapenzi, washabiki, wanachama hawajafurahia matokeo ambayo yamefanyika kama ilivyotokea. Lakini napenda niseme pia kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans, technical bench na wachezaji pia hawajafurahia jinsi ambavyo hali ilivyo ya kutoka sare. Na sisi ni klabu ya mpira na malengo ya klabu ya mpira ni kushinda, kuchukua ubingwa, ndio malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Na napenda niseme tu kwamba kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba sisi kama viongozi tumeliona hilo na tunalifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba Yanga inarudi katika mstari. Na Yanga irudi katika mstari, sisi kama viongozi tuna jukumu letu, wachezaji wana jukumu lao, hali kadhalika na benchi la ufundi na jukumu lao. Kwa hiyo tumekubaliana kukaa na kutafakari na kutathmini na kuona nini kifanyike. Na ni imani yetu kubwa kabisa kwamba Yanga sasa tunakuja kivingine. Tunakuja kivingine kwa maana gani? Kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunashinda katika mechi zetu ambazo zinakwenda kuanza. Na mechi kubwa ambayo tunaanza kucheza nayo ni mechi ya kesho ambayo tumejipanga kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Inafanya vizuri kuelekea katika mechi zingine na kuleta tumaini jipya kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba kweli Yanga tumekuja kivingine kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tuna timu nzuri, tuna benchi la ufundi zuri, lakini hapa katikati naweza nikasema tu kwamba upepo umetokea ambao haujatupa matumaini tulikuwa tunategemea. Lakini lengo letu kubwa ni kuwapeleka wanayanga kule ambako kila mwana Yanga angependa tuweze tukafika katika mafanikio. Kwa hiyo napenda niwahakikishie wapenzi, washabiki, wanachama kwamba tumeliona tatizo na tumehakikisha kwamba tutakufanya vizuri. Na kwamba uongozi na wanachama na washabiki wote tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo nipenda niliweke sawa hilo kuweza kuwaondoa wasiwasi wa washabiki kwamba sisi kama uongozi tumeliona, benchi la ufundi limeona na wachezaji wameona, lakini tumeona kwamba sasa tupambane kuona kwamba tunafanya mabadiliko makubwa katika timu yetu na timu ianze kushinda, na si ushindi mwembamba, ila ushindi ule ambao unaleta heshima kwa klabu yetu ya Yanga Afrika. Vizuri, nimesema kwamba yani tumekaa na wachezaji, technical bench, kuhamasishana, watu kujituma, tupambane, tupambanie timu yetu, kila mtu afanye wajibu wake, walio kwenye technical bench wafanye wajibu wao, walio kwenye wachezaji wafanye wajibu wao. Sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba kama tu ambao tunafanya, wachezaji hakuna kitu ambacho wanadai, mishahara yao wamelipwa, posho wamelipwa, wanakwenda kukaa kwenye hoteli nzuri, wanasafiri vizuri, hakuna tatizo. Kwa hiyo kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Kwa hiyo ni swala zima la kuhamasishana. Na ndio maana nikaja hapa mbele nikasema pia na washabiki wetu nao wapambane, waje uwanjani, waishangilie timu yao, pasiwepo na jambo lolote la kukatishana tamaa katika pande zote. Hii ni triangle kwamba kuna uongozi, kuna wachezaji ambao na technical bench na wanachama na wapenzi na washabiki. Kwa hiyo sisi wote kila mtu afanye kazi yake. Shangilia zaidi, fanya kazi za administration, technical na wachezaji pambaneni. Kwa hiyo ndio tumekubaliana. Kwa kama kila mtu inaitwa ni wake up call. Kila mtu kwamba awajibike kwa kadri inavyokuwa inawezekana, kwa sababu tunaamini kwamba washabiki wetu na sisi wenyewe lengo letu ni kushinda na kuchukua ubingwa. Kwa kila mtu tumeambiana kwamba awe na lengo hilo, kwamba kisha kwamba tunapambana na tunachukua ubingwa. Na ni kitu ambacho kinawezekana na tunaweka nacho, kwa sababu bado ligi ni pana, ligi ni ndefu na bado mechi ziko nyingi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutafanya vizuri zaidi hapa na kila mtu atafikia yale malengo ambayo anataka Yanga aweze kuyafikia.
Lakini huyu pia unajua ameshahamasika huyu mwandishi eh? Anachotaka kujua tu kingine labda nikuongezee. Umeuliza tunafanya nini? Mimi nishakwambia tumeleta password. Umeelewa eh? Tumeleta nini? Sema password. Sasa nikikupa namba mimi sitaenda kutoa hela benki. Password ya mtu si anabaki nayo jamani. Wewe jua tu, wewe waambie wananchi.
Waambie watu kwamba password imekuja.
Password imetua.
Password imefanya nini? Imekuja. Kesho tunabonyeza tu. Pa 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 pa. Wale wengine walikuwa wanasema wanafanyaje wale?
Password.
Hatuendi ku. Sisi sio kina John Cena. Sisi watoto wa mjini tunajua kubonyeza. Tunabonyeza. Umeelewa? Na nataka watu wajue password imefanya nini? Jamani, ndugu zangu waandishi, mimi naomba tu focus kesho. Naomba mtuamini na naomba mjue kwamba sisi tunaanza mpira kesho. Better late than never. Heri kuchelewa kuliko kutokuanza. Wako watu wanauliza hapa, wenzetu kama vile wameshachukua ubingwa. Biblia inasema kuliko mwenye dhambi kwenda mbinguni ni heri ngamia apenye kwenye tundu la sindano. Sasa Yanga atapenya kwenye tundu la sindano. Tatizo liko wapi? Tuanze kesho. Wananchi wanajua timu yao. Hii sio timu ya mabwanyenye hii. Sio timu ya watu watano, unaelewa? Yanga ni timu ya wananchi.
Swali lingine?